Ya siku zote tukiangazia masuala ya siasa zetu katika kaunti ya Turkana. Siku ya leo tumefanikiwa, tuko na mgeni hapa studioni ambaye tuko naye kuweza tu kuhakikisha kwamba na nashukuru sana kwa sababu ni Gen Z, it's a movement in motion.
Na naona yuko karibu na mimi.
A movement.
Na
It's really a movement in motion. Kwa hivyo I think in the hands of Gen Zs, Kenya will be saved come 2027.
na
Labda kwa sababu tuko naye itabidi tumkaribishe studioni kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji ambaye anazidi kutusikiliza apate kutambua tuko naye studioni.
ni kweli. Kabla tujamlete, kumbuka tumeenda Katilu ambapo amesimama.
Yes. Ndio.
Na ninaona mwenye yuko ni mzee na yeye ni kijana, na naona wamesimama wengi wako pia timu yake, lakini naomba siku moja kama Mungu atakuwa na majaliwa tukutane wote tukae na hawa chini, lakini kwa sababu Mungu ametuletea leo yuko na sisi, wacha atusalimie, atakuwa anatuambia ana mpango upi.
Ni kijana. Simama, vijana wapo? Wapo. Ndio. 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 Ndio.
Karibu.
Asante sana. Karibu sana.
Asante sana.
Labda jitambulishe tu kwa majina, unaitwa nani? Unajua wengi wanakutazama, pia ueleze unasimama maeneo gani, kiti ni gani? Unajua inaweza kuwa ni urais, ubunge, useneta, ugavana, mwakilishi wodi.
Yeah, ni kweli. Na
Mambo ni mengi hapa Kenya, masaa ni machache.
yeah.
Ni mtu tu kujitokeza na kusema mimi leo hii kama Noah Okiru nasimama kiti gani? Urais. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana mwenzangu. Leo ninashukuru Mungu kwa kufika hapa Chami.
Ndio.
Kwa majina mimi ninaitwa Kitela Piarai Danson. Mimi ninafurahia sana kufika hapa.
Ndio.
Mimi ni mkazi wa Katilu. Mimi ninasimama kiti cha MCA Katilu Ward.
Ndio. Ndio.
So niko kwa kinyang'anyiro ya kutafuta kura ya MCA na nafurahia sana leo nimekuja kwenu ili kujulisha watu wa Katilu ya kuwa mimi niko tayari, niko ninatafuta kura ya MCA.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mimi I think nafurahia sana kukuwa na nyinyi.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana. Natumai ameshajitambulisha.
Na
Anasema Katilu ni nyumbani.
ameamua Katilu.
Katilu wote.
Asante. Sasa mimi naona pale Katilu kuna kazi na tutakuwa atatusaidia kwa sababu nikiangalia kwenye macho yangu ninaona pale kwanza pale Katilu.
Ndio. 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 Ndio.
Wacha tuanze naye mheshimiwa. Ni nini haswa imekusukuma ili ukaweze kusimama pale Katilu?
Asante sana kwa sababu mimi nimeamua kusimama kiti cha MCA. Niko na mambo mengi sana yenye imenifanya nikasimama na kabla sijaanza ama sijaongea mambo kuhusu usimamizi wangu, ningependa kwa sababu niko na watu wengi yenye pia wananisikiza na ni watu wenye hawasikii lugha ya Kiswahili na maybe wanatamani sana kusikiza mambo yenye naongea, na maybe wanasikiza kwenye redio na wanasikiza, wanapenda niongee Kiturkana kwa sababu sio wengi wanasikiza Kiswahili au Kiingereza.
Na
So sijui kama ningependa mtanipatia ruhusa ili nichanganye ndimi ili
iko sawa tu.
Hizo.
pia watu wengine wenye wanasikiza kwenye redio wapate kupata ujumbe vizuri.
Iko sawa.
Sijui kama mtanipatia ruhusa.
Iko sawa, iko sawa.
Asante sana. Mimi hapo awali nilisema nimesimama nikiwa Gen Z. I think before nianze hapo, mliona juzi Kenya imebadilika, siasa imebadilika sana. Siasa imetoka kule imekuja hapa kwa vijana. Kitambo tulikuwa tunasema vijana ni viongozi wa baadaye, lakini saa hizi uongozi ni wa saa hizi na hakuna baadaye yenye tunaongoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mimi nimesimama kiti cha MCA na niko na mambo mengi yenye imenifanya nimesimama.
Ndio.
Tuko na mambo ya chakula Katilu Ward umeenda chini sana.
Ndio.
Ukikompea na hapo awali tulikuwa wadogo, saa hizi chakula iko chini.
Ndio.
Kitambo tulikuwa tunapata chakula, mashamba ilikuwa tunapata chakula kwa wingi, tulikuwa tunanunua gorogoro moja 50. So saa hizi unapata gharama ya maisha inakuwa juu, na tuko na mashamba, hakuna tofauti ya Katilu na Kitale ama Eldoret. So pale tuko na kila kitu, tuko na maji na tuko na mashamba. Ya pili tuko na mambo ya security. Security pia iko duni sana tangu tuliposaliwa tumekuwa na msukosuko wa amani.
Ndio.
So tuko na msukosuko wa amani na tumejaribu hapa na pale, ndiposa pia mimi nikasema siwacha mimi pia nijaribu kama nitaweza, lakini ninatumaini nitaweza kwa sababu niko na njia mingi ya kufanya ili maneno ya amani ipatikane. Maneno ya masomo pia siku hizi watu wote wamepeleka watoto shuleni.
Ndio.
Watoto pia wa raia tulikuwa tunasema hawatapeleka watoto shuleni, lakini saa hizi kila mtu anapeleka mtoto shule kwa sababu kila mtu amejua maana ya shule.
Ndio.
So kuna maneno ya masomo, kuna watoto wadogo shule ya chekechea tuko hatuna, na maneno ya school fees, watu wana drop out kwa mashule high school, colleges, university, wanakuja kukaa nyumbani. Tuko na haya mambo mengi yamenifanya pia imenisukuma sana ili nione vile nitaweza ng'ang'ana ili watu wapate masomo kwa wingi. Kuna maneno ya maji.
Ndio.
Maji tuko na shida ya maji. Maji hata saa hizi tukienda kote, si Katilu peke yake, tuko na shida ya maji, na shida ya maji imekuwa tangu awali, lakini saa hizi tunasema tunajaribu kwa sababu ile serikali iko saa hizi inajaribu kuchunguza ama kufanya haya mambo, lakini kwangu nilikuwa naona kuna njia mingi ya kufanya ili pia maji watu, kila mtu apate maji, kwa sababu saa hizi population inaongezeka. So kuna maneno ya youth empowerment na women empowerment. Nilikuwa naona tukisaidia women kwa community, kwa sababu tunaona kila familia tukipata mke bomba mwenye anapata biashara, mwenye ama ameshikilia biashara vizuri, community itaendelea, community itakuwa mbele. I think hayo ndio maneno mimi imenifanya nimesimama, na ndio maana ninaomba watu wa Katilu wasikize kwa undani na wapate kuniunga mkono. Asante.
Asante sana. Umenifurahisha sana wakati ulisema hoja ya kwanza. Umezungumzia masuala ya chakula. Chakula kidogo tukiangalia sehemu za Katilu tuko na shamba na bidhaa, tuko na shamba na tuna uwezo ya kuzalisha chakula, na pia ambaye yule ambaye mhudumu
Sauti ya Utakatifu hapa Malaba, Uganda. Zaidi ya yote,
angalia kuna hatua ambazo anafanya kuhakikisha wakazi wa Katilu wote wanapata kunufaika. Kulingana na wewe mheshimiwa, labda tueleze what is that unique thing in you ambaye yule mheshimiwa mwenye yuko saizi hafanyi, yenye nakufanya useme kwamba wewe ukiingia kwa kiti itakuwa rahisi kwa wakazi wa Katilu kupata chakula. Wewe ukiingia kwa kiti itakuwa
Didimia, kuna mtu anaenda kwa shamba na tunaona kuna a lot of conflicts baina ya wafugaji na wakulima, so mtu anaona hakuna haja aingie kwa shamba.
Ndio.
Kuna mambo mingi sana. So Na kwa sababu mimi nilikuwa na maoni ya kuleta haya mambo kwa sababu tuko na maji ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Tuko na maji ya kutosha na Turkana sio eneo ambayo kutakuwa kunanyesha ama tunapata mvua.
Ndio. Ndio.
Tunategemea maji ya mto na haya maji ndio tumekuwa tukitumia hapa awali.
Ndio.
I think hakuna mtu anatumia haya maji vilivyo.
Ndio.
Maji yanateremka, yanaenda tu vile holela, inaenda, hakuna mtu anatumia haya maji.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nawazia nikiingia ama nikipata kiti, nitaona jinsi vile tutatumia haya maji.
Ndio.
Tutatumia haya maji tuweke kwa mashamba.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tukiona zile canals ya maji, hakuna mtu, hakuna watu wameleta haya maji mpaka kwa mashamba. Zile canals zilikuwa zinaleta maji, hakuna mtu anashughulikia, siko duni.
Ndio.
Na kwa sababu county government, hiyo ni kazi ya county government.
Ndio.
Na tunashukuru sana serikali ya county imekuwa ikitenga pesa kwa hizo mashamba kila mwaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tumeshindwa sana kwa sababu kazi ya MCA ni kufanya oversight.
Ndio.
Tumeshindwa sana kwa sababu kila financial year tunaweka pesa kwa hiyo shamba na hakuna kazi inafanyika.
Ndio.
Na tunasema hiyo ni kazi ya Mheshimiwa MCA kufanya oversight kwa sababu hawa wachuuzi wenye ama ni tenderers wenye contractors wenye wanapatiwa hiyo kazi ni wachuruzi ama ni wanabiashara.
Ndio. Ndio.
Na kama wewe mwenyewe mtu wa hiyo wadi usipokuwa keen kuona kazi kama inafanyika ama hakuna, actually huyo mwanabiashara anafanya kazi na kutoka, hawezi fanya kazi ya ile inaridhisha watu wa Katilu ama watu wa hiyo eneo. Actually I think hivyo ndio mimi nitasema nitakuwa very keen or doing my role, especially oversight, kuona kama county inatenga pesa kila mwaka, hii kazi inafanyika vizuri ama hakuna.
Ndio.
I think haya ndio maybe
Kwa hivyo unajaribu kutueleza kwamba yule ambaye anahuduma sasa hivi kama kiongozi maeneo yale amezembea, hafanyi oversight.
I think mimi nikisema afanye, hakuna oversight inafanyika kwa sababu last time kulikuwa tumepatiwa kandarasi kwa mwanabiashara ama contractor ya kufanya canals ya kuleta hizo maji kudirect mpaka kwa mashamba.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo kazi haikufanyika vilivyo ilikuwa inafaa, na MCA alikuwa na ruhusa ya kuchunguza vizuri kazi kama hiyo maji imefika kwa mashamba, kwa sababu actually ukiona mahali maji inatoka ni mbali, ni mbali, ni mbali, inategemea na vile contractor atafanya hiyo kazi ili maji ifike kwa hizo mashamba, watu wapate hiyo maji
Ndio. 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 Ndio.
kwa urahisi.
Ndio.
Nilikuwa nasema hakufanya kazi ya oversight vizuri.
Oversight haipo. Labda before nimkaribishe mwenzangu Bon, umezungumzia maswala ya vijana, umesema vijana wengi wamesoma na kuna maswala ya ajira. Sasa hivi tukiangalia katika taifa letu la Kenya, si kaunti ya Turkana peke yake, ukiangalia Kenya kweli vijana wamesoma na hao vijana wako chini ya uongozi ya rais ambaye ana uwezo na mamlaka ya kufanya, yani kuajiri vijana kwa kiasi kikubwa. Na tukiangazia katika kaunti yetu ya Turkana pia tuko vile vile na changamoto kama hiyo. Vijana wengi wamesoma lakini wako pale mitaani, utapata wapo tu Katilu pale, wamekosewa njia ya kupata ajira. Kulingana na wewe mheshimiwa, labda kama utaweza kutueleza, utachukua hatua gani kuhakikisha kwamba vijana hao hawatakuwa pale mitaani, kwa sababu nina uhakika hata kama ni kuajiri hautaweza kuajiri zote. Una mikakati zipi ambazo utawekeza wewe kama mheshimiwa ambao utachaguliwa maeneo pale kuhakikisha kwamba vijana licha ya kwamba hawana kazi, angalau wanajihusisha na jambo moja mbili, kuona wanajiendeleza kimaisha?
Asante sana, hiyo swali ni mzuri kwa sababu mimi ni kijana na inanihusu sana kwa sababu ya kwanza chenye imenifanya pia ni tafute ni hii ni kazi, MCA ni kazi ama MCA ni kazi.
Ndio. Ndio, ndio kabisa.
So mimi sina kazi, ndiposa nikatafuta kazi kwa wananchi.
Ndio.
Hii ni kazi. So hiyo swali yenye umeuliza ni mzuri sana. Tuko na shida ya kazi.
Yes.
Tumeshaona kutoka Kenya nzima, Turkana Kazi iko mingi.
Ndio.
Ndio maana kuna wakati Gen Z walikuwa wamestrike maana ya kazi. So kwangu mimi nikiona vile nitasaidia vijana wa Katilu, kwa sababu hiyo ndio eneo mahali mimi ninatafuta kazi.
Ndio. Ndio.
Kuna mahali ya nilikuwa na niko na wazo ya kutengeneza recreation center. Recreation center. County government ilituundia maneno ya resource centers, hizo area, eneo mzuri sana ya vijana kutafuta njia, kutafuta kazi pale.
Ndio.
Tuko na resource centers yenye kila ward inafaa itumie vizuri jinsi ya kuweka pale biashara kwa vijana.
Ndio.
Biashara kwa vijana. So zile resource centers zinakaa tu, hakuna mtu anashughulika, hakuna biashara iko ndani. So tunaona kuna vijana wanakaa tu na kama kulikuwa na kiongozi mzuri mwenye ataweza kuweka biashara ama kuweka ile kitu yenye itafanya hao vijana wawe busy pale, I think tungepata ajira vizuri, especially if we can put maneno ya, kuna hii maneno ya mtandao ama tukisema maneno ya wifi.
Yes. Yes.
Hiyo resource center tukiweka wifi kuna ile kazi tulikuwa rais alikuwa ametuambia kazi iko kwa masimu.
Yes. Ndio. Ndio.
Unakumbuka alikuwa anasema unafinya kompyuta na unapata pesa.
Ndio.
Unakumbuka?
Kabisa.
So kama kulikuwa na kiongozi mwenye ako pale chini ya kufunza au vijana jinsi ya kupata kazi, unaona unaweka mentorship program, unaweka maneno mengi ya kuelimisha vijana jinsi wataweza pata kazi, unafunza maneno ya internet, at least wapate kazi.
Ndio. Yes.
Kazi iko mingi sana, ni hakuna kiongozi ambaye ataweza elekeza vijana jinsi ya kutafuta kazi. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna kazi kwa maneno ya talent. Ukweli ama uongo?
Kabisa.
Kuna talent mingi, kuna wasanii wenye wanaimba, lakini hao wasanii hakuna mtu anawafuatilia kwa community. Kuna wasanii, kuna wakimbiaji, kuna wachezaji mpira. So hiyo ni kazi yenye tukiendelea kukuza wa vijana kwa hizo michezo, tutazidi kupata kazi ama tutaelekeza vijana kwa kupata ajira kwa hizo vitu, atapata pesa ya kujiendelesha kimaisha.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Kuna hii maneno ya TVET. County government imeleta TVET.
Yes.
Hata moja iko Lokchar hapa, ingine iko Lokori.
Ndio. Ndio.
Kuna short courses yenye hizo TVET zinapeana. Hakuna kiongozi ambaye anaelimisha vijana jinsi ya kupata hizi short courses ama plumbing, wiring, maneno ya catering, mambo yote ziko pale wanafunza.
Ndio.
Kuna walimu wameajiriwa ya kufanya hiyo kazi. Hakuna kiongozi ambaye analeta elimu kwa vijana ili waende waingie kwa hizi TVETs wapate hizo elimu ili wajiajiri wenyewe.
Ndio.
I think kuna njia mingi ya kufanya vijana wapate kazi. Ni kiongozi tu mzuri mwenye amekosa ya kuelekeza. Asanteni sana.
Asante sana.
Yes.
Karibu sana bwana.
Asante sana mtazamaji wetu na wale ambao mnatupata pia kwa redio. Mheshimiwa, narudi kwako na maswali kama mawili. Mara kwa mara mtu anaposimama akiomba kura ama akitafuta kazi, jinsi umeweza kusema, huwa anakuwa na lugha nzuri sana ya kufanya mpaka huyu mpiga kura amwamini ya kwamba akiingia atafanya kenye huwa anasema. Sasa kwako kwa hii mta, nikiangalia pale Katilu, kuna shida ya usalama kuanzia kwa mto na sehemu ya mbele ya mto kiazi, kwa ajili ya mifuko. Hivi karibuni tumekuwa pia hata na maafa pale kwa ajili ya hawa wanyang'anyi ama waizi. Wewe umejipanga namna gani kutili na hiyo usalama? Hiyo ni swali la kwanza. La pili, kuna shida pia ya mihadarati. Vijana wameathirika kabisa. Ukienda katika hiyo senda ya Katilu, nishatembea huko kiazi, alafu kiingia Roburi kuna mali inaitwa Napahani.
Baka.
Ya, alafu ukikuja hapa samani iliitwa Kambi Moto, lakini sasa ni Kambi Baraka. Ukienda kuangalia hapo vijana wengi wameathirika sana. Hapo nyuma wamekuwa wakishughulika na mambo ya makaa, lakini mwisho yake wakakuja wakashindwa kiazi kwa sababu ya kuathirika.
Hawa vijana una mpango gani na wao ili waweze kutoka katika haya madawa ya kulevya?
Asante sana kwa swali nzuri. Wacha nianze kwa maneno ya security. Kuna security ya aina mbili. Kuna security ya ndani, kuna security ya ile ya wenzetu wenye imekuanga hapa awali. Wacha nianze na ile security ya nje. Security ya nje, kuna wenzetu hao wenye wamekuwa wakitusumbua tangu jadi za babu zetu. Mimi nilikuwa na maoni ya kuwa nikipata kiti cha MCA, jinsi ya kukabiliana na maneno ya security wenzetu ni kutafuta amani. Amani kwanza, tutafute amani. Kuna njia mingi ya kutafuta amani. Kama community itaungana na serikali, tutapata amani. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tukiweka makamiti, kuna kamiti ya amani. Tukiweka kamiti our elders, Council of Elders, tukiweka Council of Elders between this community, waende waeneze maneno ya amani kwa this community. It is about wale viongozi wa form hiyo community, our elders, Council of Elders, wenye watasimamia maneno ya amani. Wale pia wa organize. Serikali, kumbuka serikali lazima iwe katikati yao. Wale pia wakae na serikali ilete committee ya Council of Elders. Pia hapa waweke Council of Elders. Watafute siku, waende waelimishwe na serikali, waelimishe watu, watafute jinsi ya kuleta amani. And then ya tatu, kuna maneno ya churches, local churches or churches generally. Kuna makanisa, kuna crusades. Unaelimisha makanisa jinsi ya kuleta amani. Wapeleke injili pale, waende waongee maneno ya amani, na sio tu unapeleka town kwa sababu kanisa sijui pia kama inaogopa kukuja pale, mnaenda pale kwa raia kupeleka hiyo injili, kuelimisha, kueneza maneno ya amani. Hiyo ni kanisa. Mnaweka crusade pale pia, wanaweka injili, wanaleta juu. Kumbuka serikali lazima iwe ndani pia, kwa sababu kiongozi ni serikali. Kiongozi ni serikali. Pale pia wana mobilize jinsi ya kuweka makanisa, ma crusade, ili ile kanisa huko ikikuja ikutana na hii, wanaweka katikati, wanaita watu, wanaelezea maneno ya amani kila siku. I think hapo hakutakosa kitu ya lazima kuna amani itatokea. Ya tatu, kuna maneno ya sports activities. Mnafanya ile community, mnaleta maneno ya tournaments. Ya tournaments mna organize vijana huku pale pia, kwa sababu kiongozi ni serikali, mnaongea na ule pia, mnaleta maneno ya activities ya mpira tournaments katikati. I think maneno ya talent shows mnaleta, mna identify mahali hizo vitu zinaleta amani. Maneno ya culture pia, Waturkana pia wapeleke Tobong'lore next time katikati huko Kalomwae, na pia Wapokot waone kama wataweza pia maneno ya Tobong'lore yao. Waturkana waende wapatane. I think hapo amani lazima itapatikana. Hiyo yote inategemea na viongozi vile wanakana watu yao. Watu yao pile wale pia vile wanakaa na viongozi wao. Lakini unapata viongozi ndio wanakuwa kipaumbele ya kusorotesha maneno ya amani. I think hapo ndio mimi nitaweza ongea maneno ya amani kwa wenzetu pale. Kuna amani ya ndani wenzetu, sisi wenyewe tunaibiana, kwa sababu unajua hiyo ni kawaida. Hakuna kila community lazima kuna wendawazimu ndani.
Naam.
Kuna wale watu hawataki ya maneno ya amani ndani. Unaona tu mtu anakuja anachukua kitu yako na anaenda anatumia. I think hiyo maneno viongozi ni kukaa chini na chiefs administrators wakuje pamoja, waongee, wakae na maneno nini hao viongozi wa kraals, waone vile wataweza leta haya mambo ya amani ya undani pamoja.
Naam. Mhm. Mhm.
Maneno ya drugs, vijana
Vijana. Mm.
chenye inasababisha vijana kutumia maneno ya drugs, maneno ya idleness. Vijana wanakaa bila kazi, na the moment mtu anakaa bila kazi anakuwa na mawazo duni, kwa sababu is not involved in any activity.
Ndio wewe umekuja.
Na kwa sababu mimi nimekuja
Ndio sasa nataka uniambie sasa, kama wewe huyu kijana una mpango gani atoke huko?
kwa sababu mimi nimekuja kukuwa kiongozi, kuna njia mingi ya kufanya hao vijana watoke kwa hiyo mihadarati wakuje. Ya kwanza tunataka tu advise au hii kanisa.
Mm. Naam.
Hii kanisa.
Mhm.
Kanisa pia sijui kama kanisa inafanya part yake.
Mhm.
Na pia mzazi, wewe mzazi unafanya part gani?
Naam. Mhm.
Wewe ukiwa mzazi.
Mhm.
Tunafaa sisi wote, kama mimi nita advise, nitaweka maneno ya mentorship program.
Mm. Mhm.
Mentorship program kwa vijana.
Naam. Mhm.
Niite vijana, nifundishe jinsi ubaya hii drugs. Niite wale watu wanafanyanga mentorship,
Mhm.
at least ni make sure nimewapatia kitu, wa mentor watu, wa advise.
Eh. Eh.
Maneno pia ya maneno ya nini, kuna mambo mingi ya kufanya. Kuna hii maneno ya inaitwaje? Kidogo kuna mambo ya rehabilitations.
Mhm.
Rehabilitations, hakuna rehabilitation iko Turkana.
Mhm.
Kijana akiingia kwa madawa za kulevya, hakuna vile tutaweza rudisha huyo kijana.
Mhm. Mhm.
Anaenda hivyo na tunamsahau.
Mhm.
Tukiwa na rehabilitation center Turkana hapa, tutaweza kupeleka vijana wetu wenye wamepotoka kwa drugs.
Naam. Mm. Mm.
Tupeleke pale kwa sababu mafunzo wanapata mafunzo pale.
Mhm.
Hiyo ndio tunalaka hapa Turkana.
Mm.
Tukiweka rehabilitation center yenye tutaweza advise au vijana wapate elimu, wapate masomo ya kutoka kwa drugs, watawezekana.
Mhm.
Ya pili, kuna hii maneno ya TVET yenye nilikuambia saizi.
Naam.
Tukipeleka au vijana kwa wingi kwa hizi TVET, wawe engage, wasome vizuri, watakuja kujiajiri wenyewe. Kwa sababu unapata mtu anatoka form 4 hana mahali pa kwenda, ajui after form 4 ataenda wapi. So unaona, mimi kama nimeingia pale ninafanya maneno ya mentorship program. Tunaelimisha watu ya kuwa ukitoka hapa unafaa uende pale. Kama umeanguka, kama umepita, kuna mahali unafaa uanzie. Kwa sababu wengine kama wanaona wameanguka, wanaona maisha imeisha. Hapa ndio mwisho. Wacha niingie kwa madawa za kulevya. So hiyo si njia ya kusaidia watu, na nitafanya juhudi ku make sure vijana wametoka pale pale sana. Na nitakuwa pia na kikao na viongozi wa kanisa, bishops, pastors, niwaongeleshe. Wawe wakileta rally za makanisa, crusade, waweke wafunze watu. At least at the end of the year, at the end of the month, kuna wawili watatu watarekebika. Asante sana.
Okay, natumai ya kwamba nitakuwa narejea kwako. Nataka nirudishie mwenzangu, lakini kikucha kwako nitakuwa tuna maswali mawili.
Asante.
La kwanza uliandike mahali, nitaweza kulisahau. Uliandike mahali kwa sasa kufikia ni sasa, ni vijana wangapi umesaidia kuajiri, hata kama ni mali tu patoko, ili unapozungumza watajua kweli huyu mheshimiwa akiingia atasaidia. Swali la pili utakuwa unaniambia umesimama kwa chama gani? Unajua Turkana kawaida tu kama ilivyo kawaida, watu wanajua ODM. Na kumbuka baba saizi ameingia handshake na UDA, kwa sasa wanakaa huko. So utakuwa unaniambia pia huko kwa chama gani.
Pili. Wacha nirudi kwako Atino.
Asante sana, asante sana msikilizaji na mtazamaji mpendwa, tunashukuru sana kwa sababu bado unazidi kutufuatilia. Labda kukujuza tu Bon, tukiangazia mambo ya siasa, tumekuwa tunazungumza masuala ya huyu mbunge Peter Salasya.
Aha.
Katika spoti ambayo ilikuwa inafanyika pale Nairobi, alionekana kutupa maneno kwa kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga, ambapo ripoti ambazo zinatufikia kwamba aliweza kusalimiwa kama jinsi ambavyo Gen Z siku zote hufanya, na ametueleza kwamba inatakana apelekwe kule India kwa sababu ya matibabu.
Naam. Naam.
Na hii inatuleta kwa swali ya amani ya uongozi katika kaunti yetu ya Turkana.
Naam.
Mheshimiwa, kwa mara mingi tumeona kwamba kuna utofauti katika uongozi, haswa katika kaunti yetu ya Turkana, na tunatazama kwamba Turkana Kusini imepata kuathiriwa pia kwa karibu sana kwa sababu ya utofauti wa uongozi. Unapata uongozi, tulifanya uchaguzi wakishirikiana pamoja, utapata kwamba tunapata maendeleo. Inaashiria kwamba tukiwa na mbunge anafanya kazi na seneta, mbunge anafanya kazi na gavana na anafanya kazi pia na wakilishi wodi, maendeleo ni rahisi ionekane. Wewe wakati utakuwa unasimama ama kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu umepata kupenyeza katika kiti hicho cha mwakilishi wodi ya Katilu, utahakikisha vipi kuna ushirikiano kati ya uongozi ambayo inaongoza kaunti ya Turkana? Kwa sababu kama hakuna hiyo ushirikiano, Katilu ward ni rahisi sana isipate kupata maendeleo. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu. Hiyo ni swali mzuri sana. Kaunti yetu ya Turkana iko na msukosuko wa siasa na hiyo ndio iko mpaka saizi.
Ndio, ndio,
Na kitu gani inachangia haya mambo? Kwa sababu sisi kiongozi anapotea, anapotoka, anakosa kufanya ile kazi yenye alikuwa amekuja kwa watu kuomba.
ndio, ndio.
Alikuwa ameomba atafanya kazi hii na hii na hii. Lakini sasa baada ya kupata kazi amesahau kuhudumia watu.
Ndio, ndio,
Kazi yake ameingia kufanya kubishana.
ndio,
Anataka kufanya oversight ya mwenzake.
ndio,
Na huwezi fanya oversight ya mwenzako kwa sababu huyo pia ako na kazi ya kufanya.
ndio, ndio,
Watu wanaona aliambia watu nini.
ndio,
So chenye imeaffect ama chenye imechangia sana kwa hiyo maneno ya siasa ya Turkana vile iko maneno ya oversight.
ndio, ndio.
Viongozi wanapigana wenyewe. Wamekosa kuhudumia wananchi vile walikuwa wameomba kura. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sababu tunaona ile mambo inaendelea saizi. MCA
Ndio,
hafanyi kazi yake vilivyo yenye alikuwa amenini.
ndio,
Kazi ya MCA ni kwenda kupeleka yale mambo alikuwa ameomba kwa ward yake, apeleke kwa bunge.
ndio.
Akipeleka kwa bunge ndiposa county government which is represented by the governor ndio atapatia yeye mamlaka ya hizo vitu ili akuja tekeleze kwa wodi.
Ndio,
Na kwa sababu pia inategemea na rasilimali yenye iko, haiwezi fanyika mara moja.
ndio, ndio.
Na kwa sababu viongozi ni tofauti tofauti, hapo ndio shida inatokea.
Ndio,
Anasema amebaguliwa, hakuna mtu anamsikiza.
ndio,
So hapo ndio tofauti huwa inatokea.
ndio.
Ndio maana unapata mtu mwingine anasema gavana, kuna gavana mbaya, gavana si mzuri, si mtu mzuri. So hapo ndio shida inatokea kwa sababu ya resources enye ziko haziwezi tosha kwa muda ama kwa wakati ambao umekuja kuomba hizo vitu.
Ndio, ndio.
I think hapo ndio mimi nitasema kuna shida sana, kuna shida sana.
Na kwa sababu sasa madhumuni ni maendeleo hapa, na maendeleo lazima ni ushirikiano. Utafanya vipi kuhakikisha kwamba kaunti ya Turkana kuna ushirikiano kati ya serikali hizi zote?
Asante sana. Unajua kaunti ya Turkana ni kaunti kivyake na kuna pesa ambayo inapata kwa serikali kuu.
Ndio. Ndio.
Na hizo pesa zikiletwa,
Mhm.
ni county government ndio inafaa iallocate hizo pesa equally kulingana na budget ya yenye MCA anatoa kwa ward.
Ndio. Ndio. Mhm.
Na kwa sababu kila kiongozi alikuwa anaomba kura kwa ajili ya development,
Ndio.
anafaa aende aombane development yake vile alikuwa ameomba kwa ward.
Ndio.
Ndio maana nilikuwa nakuambia challenge mali iko.
Mhm.
Viongozi hawataki kuvumilia, hawana uvumilivu.
Ndio.
Hawana uvumilivu.
Ndio.
Wakienda kuomba kitu hawana uvumilivu kwa sababu resources ndio shida.
Mhm.
Kama resources haikuji kwa wakati, na tunajua ile shida iko saizi.
Ndio. Ndio.
Pesa inachelewa, inakuja kidogo, haiwezi tekeleza.
Mhm.
Actually devolution haifanyi vizuri saizi.
Ndio.
So tunaona kazi kwa wodi haiendi vizuri.
Mhm.
So ndio maana mimi nilikuwa nakuambia ningependa mimi kama kiongozi ambaye maybe nitachaguliwa, mimi nitafanya na any gavana yeyote kazi, na tutakuwa na tutashirikiana ili wananchi wapate development.
Ndio. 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 Ndio.
Yes.
Na kando na gavana, umezungumzia kufanya na gavana kazi. Tunahitaji ufanye kazi na seneta, tunahitaji ufanye kazi na mbunge, tunahitaji ushirikiane na wawakilishi wodi wengine. Huoni kwamba pasipo hiyo ushirikiano kutakuwa na dosari mahali?
Yes, kutakuwa na dosari kwa sababu unajua MCA
Ndio.
MCA analeta bajeti yake na anapeleka kwa county assembly.
Mhm. Ndio.
County assembly kuna kupitisha budget pale, na mahali pesa inatoka kwa president ya county, na president ya county ni gavana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama ushirikiano mzuri hauna baina ya gavana na wewe, mko na msosano, mtakuwa mnaumiza wananchi, mtakuwa mnaumiza wananchi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Nyinyi mtapigana, mwananchi ndiye anaumia.
Ndio.
So kiini kuu mzuri ya kufanya haya jambo ni kufanya kushirikiana na gavana, kwa sababu I think kazi ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Kazi ya seneta ni kuleta hizo pesa kule na kupitisha bills.
Ndio.
MP pia kazi yake ni tofauti.
Mhm.
Hapa county ni MCAs na gavana, kwa sababu hao ndio wanatekeleza county.
Mhm. Ndio. Niko na swali rahisi, labda ndo tumalize mjadala hiyo.
Yes.
Ningependa kuuliza kwa sasa Turkana Kusini, tunatambua kwamba ushirikiano wa karibu kati ya Turkana Kusini na yani mbunge wa Turkana Kusini na gavana wetu haipo sawa. Hiyo inaeleweka kila mahali. Wewe unadhania jinsi maendeleo inavyofanyika hapa Turkana Kusini na labda Turkana Central, hali iko sawa? Kwa sababu tunaangalia kwamba Turkana Central utapata huenda mbunge anashirikiana na anafanya kazi moja kwa moja na mbunge na gavana. Hauoni kuna tofauti? Na kama hiyo tofauti iko, sisi kama, kwa sababu tu madhumuni yako ni kuona kwamba maendeleo inafanyika kwa watu wako wote, hauoni kwamba kutokuwa na ushirikiano hiyo inaweza kuwa na dosari ama ilete maneno kuchelewa kidogo? Sababu naamini leo hii mimi ni gavana na labda mwenzangu Bon amefanikiwa ni mbunge.
Yeah.
Wakati ambapo tutashirikiana naye kwa undani, kuna vitu ambavyo tutafanya pamoja tuweze kuona jamii ambayo imetuchagua imepata kuendelea. Ningependa tu utufafanulie wewe kama, kwa sababu kiongozi yote inafaa tukuwe na ile aspect ya ushirikiano, licha ya kwamba tutakuwa tunafahamu roles are different, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, lakini kwa ile kufanya kuna kile utafanya nifanye, tusukume pamoja, benefit kuje kwa mwananchi.
Asante sana. Tunaona hiyo shida iko.
Ehe.
Tunaona mbunge wa Turkana South na gavana wetu wa county wa Turkana
Ndio.
hawako pamoja ama hawana hiyo ushirikiano.
Ndio. Na kwanza kabla hujaendelea, ningependa kuuliza, unaona hiyo inalemaza maendeleo ama ilemazi?
Haiwezi maliza maendeleo.
Ehe. Ehe.
Yes, haiwezi.
Ehe.
Kwa Kwa sababu nilitangulia nikakwambia kazi MP, budget MP inatoka national government.
Ndio. National government.
Na MCA na governor ndio wanafaa wawe hapa wakishirikiana kwa maendeleo ya mwananchi wa ward.
Ndio. Ndio.
Na haiwezi, hakuna mahali ita affect.
Kwa hivyo hata mbunge akifanya kivyake, gavana afanya kivyake, mambo iko sawa.
Mambo iko sawa.
Asante sana. Labda nikimalizia, kuna jina Stima. Stima ilitokana karibu sana. Jina Stima ilitoka wapi?
Asante sana. Asante sana. Asante sana mwenzangu. Jina Stima,
Ndio.
jina Stima ilitoka, nilipata nikiwa shule ya primary. Nikiwa darasa la 5.
Ndio.
So mimi nilikuwa mchezaji hodari wa football.
Ndio.
Nilikuwa nategemewa sana. Na kwa sababu mnajua pia stima ile kazi inafanya, si mnajua stima vile kazi inafanya. Stima huwa inategemea kila mahali.
Ndio.
Stima inategemea hospitali, inategemea kwa biashara yoyote ile.
Naam.
Ndio.
So mimi nikiwa kwa team ama kwa club, haki stima iko sawa.
Ndio. Ndio.
Inawaka na inafanya kazi mzuri.
Ndio.
So hapo ndio maana jina ilitoka, ilitoka kwa maneno ya uchezaji wa mpira.
Ndio. Yaani kwa njia nyingine unajaribu kutueleza kwamba Stima ikichaguliwa Katilu itaangaza.
Kazi itakuwa sawa. Kazi itakuwa sawa.
Asante sana. Labda Boni nitarudisha kwako pia tupate kusikia kutoka kwa msikilizaji na mtazamaji anasema namna gani.
Ya, natumai mimi nilikuwa nimempea kazi pale apitie pitie pole pole, na nitakuwa pia nakuuliza mheshimiwa. Saa hizi Turkana hapa kaunti ya Turkana hatutaki tutanganye. Imeeleweka kuna mirengo miwili. Kuna mrengo ambao unatembea kwa upande wa gavana na kuna mrengo ambao uko kwa mchumbe wetu. Sasa pia wewe uko kwa mrengo gani?
Asante sana. Na nilitangulia nikasema MCA anafaa akae karibu karibu na gavana.
Sasa wewe uko kwa gavana.
Mimi niko kwa gavana.
Asante.
Yes.
Aha. Swali yenye nilikuwa nimekuuliza ni chama kipi ambacho unaenda kusimama nacho?
Kwa maneno ya chama, na ninakuambia nilishafanya maandalizi yangu iko sawa vizuri sana. Chama ya UDA. Hiyo ndio chama nitasimamia, na nilishachagua hiyo ndio chama nitasimamia. Nilishafanya mambo yangu yote, hiyo ndio chama nitasimamia. Niko ndani ya UDA. UDA ndio chama, niko kwa Wilbaro, kwa kiongozi Samoei.
Uko kwa Wheelbarrow. Na hii chama cha UTA ndicho kililete Samali. Etuboni.
Sorry.
Etuboni.
Hiyo ndio chama ilimpatia Etubon kazi ya UDA.
Ama kwa vile yeye anatoka, kwa sababu nimesikia kwa mbali ashatangaza anaenda. Na nikana kwamba UTA pale hakuna, ndio umeona upitie pale, maana nimeona kuna watu wangapi hapa. Mwenye nimejua kuna huyu jamaa anaitwa Boni Boni, alafu kuna huyu Akono wamesimama. Utaweza kuwa unakimbia mawimbi ile ya ODM kwa sababu ya nomination.
Mimi nishakwambia ya kuwa mimi niko UDA na mtu yote mwenye ako UDA ninapita na yeye. Tutaenda nomination na wananchi watachagua na nitapatikana kwa ballot. So etu bwana rudi MCA asimame kwa UDA, nitaenda na yeye nomination. Kama kuna mtu ako na roho atakuwa UDA, nitapita na yeye. So kama kuna mtu ako na roho ya kuwa ajue hali yake mapema, akuje UDA.
Ndio.
Kwa sababu hapo ndio itadetermine kama utakosa ama utakosa. So UDA ndio niko na pale ndio niko.
Haya, watu ya Kalimruk una mpango gani? Tulikuwa Katilu, sasa pale Kalimruk una mpango gani na wao? Kwa sababu pia kwa mtazamo wao wanatufuatilia na pia wako wanakusikiliza kwa sasa kupitia katika HM Radio na mitandao hizi zetu, runinga hizi ambazo ziko mahali hapa. Una mpango gani na watu ya Kalimruk?
Mpango yenye niko nayo kwa watu wa Kalemorok, niko na mpango ya kuwaletea maendeleo.
Hiyo ndio tu nitaletea. Nikipata kiti nitawaletea maendeleo. Watapata maendeleo sawa kama yenye Katilu utapata, kama yenye Kalelokapele watapata, hapo tu watapata maendeleo kama watu wengine. Hakuna kitu kingine.
Sasa kuna swali langu hapo moja ulikuwa umeliandika lakini nimeona ni kama hujanijibu.
Okay.
Umeajiri watu wangapi hata kama ni mmoja tu kwa hii nafasi? Kwa sababu nimefuatilia kitoko nikaona kuna mali ambapo huko unaweza kupata kamkate kidogo. Umechukuako mtukani ukasema kaa hapa kama kijana yangu ya nyumbani.
Okay, asante sana. Mimi nimekuwa nikifanya, tulikuwa na mambo ya mentorship program. Tulikuwa na group ilikuwa inaitwa Kayope. Na Kayope ilikuwa inafanya, ilikuwa inaitwa Kayome, not Kayope, sorry, Kayome. Ilikuwa Katilu Youth Mentorship. Hiyo tulikuwa group ya vijana yenye tulikuwa tunaelimisha vijana jinsi ya kuenda kwa shule.
Ndio.
Tulikuwa tunasaidia kama kuna kijana atalemewa maneno ya school fees, tunachangia. Tulikuwa tunasaidia kama amefungiwa rent, tunalipia rent, tunachanga. So hiyo group ilikuwa inafanya hiyo kazi na niko ndani ya hiyo group. So mimi ni one of the leaders kwa hiyo group, na bado tulikuwa tunafanya hiyo kazi. Tuko tunafanya hiyo kazi na kuna vijana wengi sana tumekuza na wameendelea kimaisha, wamepata kazi. Yes.
Noah, sijui tuachilie masimu ama kuna message pia siko hapo utaweza kuzisoma kidogo.
Yes. Itabidi tutaangalia pia msikilizaji ana lipi la kusema kwa sababu tunaangazia.
Ya, aseme nini. Unajua hapa Lokichar kuna wasikilizaji wengi sana watu ya Katilu hapa.
Ndio.
Ukienda hapa nyuma yangu tu siku hizi wanaita Golden City. Hawataki Ichakuni. Na ndio siku moja ndakuja kuuliza hao waheshimiwa, mbona kila mahali wanaita Ichakuni watu hawataki? Lakini tuache hiyo.
Na pia labda kabla tujaingia kwenye masimu, Turkana County naifahamu vizuri katika siasa.
Tupate.
Ukiangalia kama siasa ya mwaka 2022, kulikuwa kila pembe zote ilikuwa ni ODM, ilikuwa ni ODM.
Naam.
Kidogo hivi kila mahali ilikuwa imewekwa ni yellow wheelbarrow. Sijui kama ukifuatilia vizuri utapata ni hivyo.
Size.
Kila mahali ilikuwa imewekwa ni wheelbarrow. Yaani Turkana was yellow, not orange anymore.
Wheelbarrow.
Then just in a stitch of a clock kidogo tu hivi, everything turned, the wheelbarrows were down and ODM was everywhere. Na mheshimiwa hapa anatuambia he is really sticking in UDA. Suppose this thing happens. Okay, working the governor ndio for now anaweza kuwa anasema atasimama kwa UDA, but anything can happen with Turkana County. Suppose he shifts aende chama ingine. Kwa sababu naangalia mrengo hapa pia it matters a lot. Sijui kama mheshimiwa atakuwa na mawazo ya kufikiria kwamba unaona mambo imebadilika, itabidi niende hivi. Because hapa ukiangalia vizuri kuna wakati siasa inachemuka. Nakwambia siasa za 2022 I was very very keen. Mambo ilibadilika. Kama ulikuwa unafuatilia kila mahali ungepita wheelbarrow iko juu. Lakini venye zile wheelbarrow zilishuka sikuweza kujua. Labda mheshimiwa atatuambia baadaye. In case it happens, anaweza fikiria kubadilisha chama. Tutakuwa tunaangazia baadhi za ujumbe ambazo tumezipata hapa studioni. Tuko na Paul Heritage anasema watching from Kanamkemer upande wa Lodwar. Tuko na Etabo Eli watching from Nabwel Ekorot. Titus Eru watching from Kabarnet Kapso. We have Ibrahimovic Ngasike anasema huyo anaitwa Stima na anaweka stima yenyewe mbele yake. Tunashukuru sana. Lolim Michael anasema uliza jamaa ako na mpango gani na vijana wa Kalemngorok, kwanza juu this time round pia tuko na aspirants wetu. Anasema what plans do you have for the youths who are residing in Kalemngorok, given that pia wao mara yao hawajawachwa nyuma, wanasema wako na wao na wamewasimamisha.
Na wao.
What plans do you have How are you going to convince them to vote for you as youths of Kalemngorok? Tuko na It's Epongait anasema Fund is watching live from Vegas. We have Rikon also watching. Tuko na Eliud Loprocho pia anazidi kutufuatilia. Tuko na Maima Abdi anasema Katilu for Danson always. We have Engole Retoit Aloa Kide. Anasema Mheshimiwa Stima Katilu Ward. Huyu ni clan member mwenzangu. Nilitangaza rasmi mimi ni Engole Retoit.
Oh.
Kwa hivyo Bon.
Hata mimi nitatangaza yangu.
Anasema vipi huyu Adam Zadam anasema yuko anazidi kufuatilia. Beatrice Imana na Woi anasema from which ward anataka kusimama kwanza, Katilu Ward. Tuko na Leila Iruko anasema sawa sawa Leila Iruko. Tuko na mwenzetu Asilia Gomez from Kimabur anazidi kutufuatilia pia. Tuko na Ivy Longor ambaye anazidi kutupata pale maeneo ya Kalemngorok. Tunashukuru sana mtazamaji na msikilizaji mpendwa kwa kuhakikisha tu kwamba siku zote unatusikiliza na kutufuatilia hapa studioni. Kumbuka unazidi kutupata kupitia runinga ya One Voice TV, unazidi kutufuatilia kupitia runinga ya Turkana is my best home. Pia unazidi kutufuatilia ukiwa pale Chami TV, na tunazidi kusonga mbele na kushirikiana kuweza kuona inakuwa namna gani.
Ukiwa kumbuka, ukiwa unaangalia tena rafa zingine pale, msikilizaji wa nyumbani, ukiwa kwa redio utaweza kutupigia simu kupitia kwa 0704 4210 00, yani 0704 4210 00.
Ndio.
Ongea nasi, tunakungoja hapa. Uliza mheshimiwa maswali. Kama wewe ni mtu ya Katilu, ulikuja hapa na mvua ikanyesha ukalala hapa, Mungu alitaka umpate mheshimiwa wako yuko hapa.
Ndio. Tuko na Justus Lotodo anasema following live from Katilu Ward. We have Afande Rikon anasema ni Ngimongin. I don't get, lakini natumai kwamba itakuwa vizuri sana. Labda mheshimiwa, tukisubiria msikilizaji mpendwa, nitakuruhusu uzungumuze na Mturkana ambaye yuko pale mashinani, hajasikia Kiswahili, anataka kusikia kutoka kwa mheshimiwa wake kwa lugha ya mama nyumbani. Kepeyont kenakrobo Turkana kotere akrono no Katilu Ward. Karibu sana.
Aya, ejokonoi sana alakara nga arimatoi kuth itwaan daang nye pipi aredio naka ngirora lukang lutaka enyaritae Danson Ekitela Piarai ngirora kangulu alakara sana alakara nga ira arai ikoku alokatilo ayongo arai ikoku alokatilo elipa ekas alipa ekas le MCA ekas le MCA la awai MCA abala ngitunga lu alokatilo nakinae ekas ngolo kotere eya ngakiro nakaalak na tokona abala ngalimunit angachomba nga Kiswahili ena ngakiro nakaalak abala kaneke eya ngakiro esukul angithibitaria ngakiro akumuj eya ngirotin lukaalak lu arekinit ayong abala kaneke arai kikobakis esi ekaas ngolo. Bete ayong aminimininu cha ibere niajokon na elipit robo Akuj deng anikus ani iyakasi ori esi daang itwaan ni ipipi aredio naka abala kaneke elipa ayong ekaas lo MCA eya ngakiro nakaalak na arekinit ayong na eya ngakiro naajokak, eya ngakiro naajokak ayeni atamar kiinakinit esi ayong ekaas ngolo abala kingita cha ngakiro ngakidikidew keya ngakiro na isakete akingit ayong kotere ayei ayong akilakwaar Katilo ayei Katilo elipa ekura abala esi kingarakinae ekaas ngolo kotere eya ngakiro cha nakaalak nakanomito na tokona alimut ayong Kiswahili na nyirara esi ngitunga lu ipipete Ngakiswahili eya ngakiro nakaalak nakanomito ngesi aketuwet ekura la 2027 lo ebunit abala kuruko ka itwaan be stima kuruko ka itwaan be Kitela Piarai Danson ngakiro cha na kelipit ayong esi ngesi nguna ejok noi, ejok noi sana.
Kweli kabisa, mtazamaji wetu One Voice na runinga zingine zote pamoja na msikilizaji pale nyumbani, tunasema kwamba karibu tena. Kumbuka nimesema kwamba utaweza kutupigia simu kwa 0704 42 10 00. Nena na mheshimiwa na itakuwa baraka. Mheshimiwa, narejea kwako wakati unapoendelea kungojea simu zetu hapa kwenye studio. Hawa vijana wa Kalemorok unawaambia nini? Kwa sababu wameuliza kwamba una mpango gani na wao raundi hii hawapaki nyuma, na pia wako na wao ambayo wanasimamisha.
Asante sana. Mimi ningependa kuhimiza vijana wa Kalemorok. Kalemorok ni nyumbani. Kalemorok niko na mpango mingi ya kufanya. Chenye ningependa kuomba vijana kwanza, kwa sababu niko na mambo mingi yako nimeyatenga kufanyia vijana wa Kalemorok. Ningeomba kwanza tutembee na nyinyi. Ningeomba kwanza munipatie kazi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, niko na mambo mengi nimetenga kwa vijana Kalemorok. Iko maneno ya hapo Kalemorok tuko na maneno ya ajira. Niko na maoni ya kuleta maneno ya drip irrigation. Drip irrigation itafanya Kalemorok. Tukiweka maneno ya greenhouses, vijana watapata kazi, watapanda vyakula, watauza, kwa sababu hapo ndio headquarter ya Kaptir. Hapo ndio town kubwa ya Kaptir. Hapo Katilu pia wanakuja hapo. I think tutaleta ni kulingana na hizo maneno, tukileta greenhouses, vijana wapande sukuma, vijana wapande nyanya, watapata pesa hapo. Ya pili, tukiweka maneno ya groups ya vijana, groups to empower youth, kwa maana ya groups, kila mwezi tutakuwa tunafanya maneno ya kuchangisha pesa ili tusaidie vijana. Kuna maneno pia ya kupeleka courses wasome, kama kuna mwenye anapita ama kama hata hautapita, kuna maneno ya TVET. Ningehimiza vijana wa Kalemorok, kuna TVETs mingi. Kama unaona utaweza ingia TVET, ukuje ujiunge na shule ya TVET ya Lokichar, usome upate karatasi mapema, kwa sababu mimi pia ningependa nikiingia kwa kazi nipate watu wamejipanga, wako na makaratasi, wako na ujuzi aina mingi, kwa sababu hapo ndio utapata nafasi ya kusaidia mtu.
Asante sana mpendwa mtazamaji wetu wa One Voice TV, Turkana is the best home, Echami TV pamoja na Echami Radio. Natumai ya kwamba ni wakati mwingine mzuri zaidi. Noah, siasa itabaki siasa, na natumai ya kwamba ngoma ishaanza kupikwa na ni taifa la Kenya lote, na hata hapa Turkana nasi tumesema hatupaki nyuma.
Yes. Siku zote. Ndio. Ndio.
Lazima tutakuwa tunaletea wasikizaji na watazamaji wetu hawa waheshimiwa wao ili wakaweze kuwapatia majibu, na natumai kwamba kuna mambo wataendelea kujifunza.
Ndio. Ndio.
Naam.
Siku zote kuna dhana kwa mtazamaji na msikilizaji kwamba mwanasiasa ana maneno, kutekeleza yale maneno inakuwa kizungumkuti.
Naam. Ndio kuna kazi.
Natumai mheshimiwa ambaye tuko naye hapa si wa maneno, ila ni ule wa kutimiza yale Gen Z.
Kwanza nimefurahi kwa sababu ni Gen Z.
Lakini siku zote tunaamini kazi ya Gen Z. Ndio utajikuta kwamba Gen Z atapanda gari kidogo. Siku zote Mungu akikujalia lazima pia uangalie mahali umetoka na upigie mwili pole. Ndiposa utaniambia Gen Z kama mimi sasa hivi sina gari, umenichagua nikose kununua gari. Lazima kwanza ninunue gari, lazima nijenge, alafu sasa ndio tufanye kazi. Ama namna
Ni kweli, ni kweli.
sijasema mheshimiwa kwa hivyo, ni mimi wakati nitasimama, kama Mungu atanineemesha nisimame, nitakuwa na mawazo kama hiyo. Lakini kwa sababu tuko na mheshimiwa ambaye anabeba mioyo wa Turkana katika moyo wake, natumai atakuwa anawatendea kazi na anawafanyia kazi kuweza kuona wanapata maendeleo.
Ni kweli. Unajua China tu kwanza, mheshimiwa, mimi naliokopa kwa sababu ukifungua mlango watu washajaa kwa boma.
Ndio. Kwa boma.
Mimi nashindwa hao waheshimiwa wanatoa wapi pesa sukari? Pia atakuwa anatuambia kwa sababu saa hizi pale amesema nyumbani ni Katilu.
Ndio, ndio.
Sasa sijui anaingianga saa ngapi, kwa sababu mwanzo Mnakuanga wepesi sana kwa watu wakiingia kabla mchaingia.
Ndio.
Lakini mkishaingia huko inabidi mnabadilisha hata kutembea kwa ajili ya raia.
Ehe. Ndio.
Na mimi natumai kwa sababu ni Gen Z, basi tabia ya wasee kama sisi pengine haitakuwa kwake.
Mhm. Ndio.
Lakini kwangu mimi namuombea Mola na awe mkweli kwa yale anasema, lakini akumbuke Katilu
Mhm. Ndio. Kuna.
kuna Poni, kuna Akono, alikuweko na akaenda na akarudi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na kila mtu anapika ngoma yake.
Ndio.
Hiyo ndio siasa.
Mhm.
Na akiwa anapika ngoma yake, yeye kama Gen Z kwa hawa wazee, maana mzee mmoja Mungu amekusaidia.
Ndio. Mhm. Mhm.
Huyu anaitwa William.
Mhm.
Huyu mzee William Mungu amemsaidia, ameinua mikono anaenda juu.
Mhm.
So anakuachia mzee mmoja anaitwa Akono, sio mzee sana, hata tuweza jiita Gen Z. Na niliona mmoja pia ni muongeaji sana.
Mhm.
Huyu jamaa anaitwa Poni Poni.
Mhm.
Na naamini ya kwamba katika yale umezungumza Mungu atakusaidia. Hebu sema jambo.
Asante. Asante sana, nashukuru. Wanasema siku zote uongozi ni wake Mwenyezi Mungu, na nitamshauri mheshimiwa atembee sana na wachungaji.
Amesema amepewa maaskofu kazi ya kuweka crusade.
Ehe. Ndio.
Mimi naomba atangulie na mimi niende.
Eh?
Mimi niko hapa karibu.
Unataka kufanya kikao? Eh.
Niende injili yenye amesema, kwa sababu amesema tuhubiri injili tusaidie hawa vijana.
Ehe. Ndio.
By the way, ukienda pale kulingana na mimi ana kazi kama hiyo mali nilisema na pakani kwenda huko ndani.
Mhm. Mhm. Ndio.
Nimejaribu kutembea kidogo na kuteremka mpaka ako na eneo kubwa inakuja mpaka huku hii center inaitwa namna gani jamani huku chini?
Ndio. Mhm.
Lokapel.
Mhm.
Pia kuna kibarua huko. Pia ni wakulima lakini pia kuna kazi huko.
Ndio. Ndio.
Na changamoto kubwa sana yenye uko nayo mheshimiwa, eneo ambaye ni ya odd hapa ambayo MCA anasimama inafanana katika taifa la Kenya kwingine, eneo bunge nzima.
Mhm.
Yaani MCA anapepa eneo bunge. Hiyo ndio changamoto nimeona hapa Turkana.
Ndio.
Ni kubwa sana.
Ndio.
Sasa saa zingine hata ukipata pengine amekwepa kitoko, majukumu ni mengi. Kwa sababu akiingia pale ndani raia ni wengi na mambo ni mengi.
Ndio. Mhm. Mhm. Haya, shughuli kwake mheshimiwa, kwa sababu ameamua kwamba anataka kubeba shida za Katilu, lazima ajisatiti kuona ni vipi atafanya shughuli hiyo.
Amekubali. Yeye amekubali kubeba hiyo shida.
Mheshimiwa, natumai kwamba imekuwa ni nzuri sana na tumekuwa katika mazungumzo pia, tunaelewa siasa ni masuala ya pesa. Natumai siasa jinsi ambavyo unafahamu siku zote, kulingana na sisi hapa Turkana, bila pesa akoroiko, lazima akoroiko. Na sijui wewe umejipanga namna gani kifedha, sijajua umejipanga namna gani kifedha, kwa sababu kuna wale kama ni pesa yenyewe watamwaga.
Naam.
Hauoni kwamba labda utatueleza kifedha umejipanga, na pia kama hujajipanga kifedha utatumia mikakati gani kushawishi hao watu wakupe kura ila wasiangalie pesa, kwa sababu saa hizi ukiangalia pesa, pesa zinatembea.
Asante sana
Mhm.
kwa sababu mimi ni kijana
Ndio.
na tumeamua sisi vijana tubadilishe mambo ya pesa.
Ndio.
Maneno ya pesa imeharibu watu.
Mhm.
Ndio maana mtu akiingia kwa uongozi anafanya kitu yenye anataka kwa sababu alinunua uongozi.
Mhm. Ndio. Ndio.
Kweli ama uongo?
Mhm.
Sisi kama vijana, mimi tumesikizana na ninaomba vijana tusimame na hiyo wito.
Mhm. Ndio.
Maneno ya pesa imeharibu uongozi saizi, kwa sababu mtu anatumia pesa kununua uongozi.
Ndio. Ndio. Mhm.
Akipata hiyo uongozi amtaambia kitu kwa sababu alinunua na pesa.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi ninaomba vijana wajitokeze kwa wingi, kwa sababu sisi vijana tukienda kuelezea wazazi, kwa sababu wazazi ndio watapiga kura kwa wingi, na kama wewe ni kijana unajijali, tunafaa tuhimize wazazi waweke maneno ya pesa kando, kwa sababu tukichagua kiongozi yule akona wito atakuja kufanya kazi vizuri.
Ndio. Mhm. Ndio. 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 Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini tukichagua ule kiongozi amekuja kwa nia ya pesa, anatumia pesa ili kupata pesa.
Ndio. Ndio.
Mimi sitakudanganya ya kuwa nimejipanga kifedha, lakini nimejipanga na watu.
Mhm. Ndio.
Ukiwa pale mheshimiwa, Kuna sheria ndio usimame kama MCA. Narudia kwa hilo swali ambao Atino amekuuliza kuhusu fedha. Lazima uwe umetimiza kiwango cha fedha fulani ndiposa uweze kuruhusiwa kusimama. Nafikiria hapo ndio alikuwa anakuuliza.
Okay.
Umekamilisha hiyo kiwango? Kwa sababu ndio uwe MCA. Okay, sheria itaweza kusema kwamba kama huna milioni 3 toka kwa laini enda nyumbani. Lakini kama imekamilika, simama kwa laini, endelea mbele.
Asante sana. Hiyo pesa iko, ndio maana nikasema niko kwa race. Niliona.
Sasa kipesa uko sawa. Tushakupata.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji mpendwa, natumai imekuwa ni bora tena zaidi tangu wakati tulipoanza, na tayari tunaona pia mida imesha yoyoma, imesha timu media saa 4 dakika 15 katika juu ya alama. Siku zote wanasema chenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Natumai pia tunakaribia kufika tamati ya kipindi hii ya siku ya leo, ila mheshimiwa yuko na tutakuwa tunazidi kuwa naye siku zote ile ambayo utakuwa unahitaji kuweza kusikia kutoka kwake, na kwa sababu hiyo pia mida imezidi kuyoyoma, natumai Bon Muyale itakuwa jambo la busara tusije tukachosha msikilizaji pia sana na mtazamaji ajikute kwamba amesinzia.
Ni kweli. Ni kweli.
Cha muhimu zaidi amesikia ni kipi mheshimiwa anayo kwa ajili yake binafsi. Yeye binafsi atapata kufaidika nini wakati atayachukua hatua ya kumpigia ama kuchukua kura yake na kumpigia Mheshimiwa Stima ambaye ametuagiza na kutueleza kwamba wakati atachaguliwa Katilu Ward itang'aa, sababu umeme tunafahamu sasa hivi hivi tumeng'aa kwa sababu tuna umeme. Umeme ikizimwa inamaanisha kuna giza.
Ni kweli.
Kwa hivyo wakichagua Stima watang'aa.
Kweli.
Wasipomchagua sitaki nizungumze. Mheshimiwa, una jambo gani ya mwisho labda kwa wasikilizaji na kwa watazamaji?
Asante sana. Mimi chenye ningependa kuhimiza watu wa Katilu.
Yes.
Sisi wote tunafaa tupatie heshima viongozi wetu wote.
Ndio.
Na tupatie muda ili watuhudumie vilivyo vile walituombea, waliomba kazi.
Ndio.
Na kama kuna kiongozi unaona afanyi vizuri ama hajatimiza ile kazi alikuwa ameni, usijaribu kususha, usijaribu kumtukana, usijaribu kufanya nini.
Ndio. Ndio.
Uko na ile kadri ya kumwendea ofisi, umwelezee amekosa hii na hii.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu yule kiongozi atakuja kutafuta tena kazi.
Ndio.
Na bado atakuja kwetu. Na ningehimiza watu ya Katilu tupatie heshima viongozi wetu wote, tupatie gavana kazi nafasi, tupatie MP nafasi, MCA, senator, women rep, viongozi wote tuwapatie nafasi. Ili tukiwapatia nafasi sisi tutapata maendeleo kwa eneo letu la Katilu. Ya pili, sisi wote tunafaa tufanye kazi karibu karibu. Karibu karibu sana sana na viongozi. Mimi kama kiongozi ama mtu mwenye anatafuta uongozi, mimi ningependa sana nikikuja kuomba nyinyi kura munisikize.
Ndio.
Munipatie muda wenu wa kunisikiza kwa sababu niko na mambo mingi ya kutekeleza kwa eneo la Katilu. Ya pili, ningeomba sana viongozi pia wajiheshimu, kwa sababu nimeona hii maneno ya viongozi wanapigana gavana na MP Turkana South, hiyo jambo si mzuri. Watu wameumia, watu wamekosa kushirikiana. Kuna watu, kuna hizi mrengo ati kuna watu wa Dosa, kuna watu wa Simba. Hiyo mambo imeleta siasa duni sana.
Ndio.
Unapata wale marafiki walikuwa wanakula pamoja, saa hizi hawakuli. Wale vijana, wale marafiki walikuwa wanatembea pamoja, hawatembei kwa sababu ya siasa duni hiyo. So ningeomba sana watu wa Turkana South, watu wa Katilu, tusiingie kwa siasa kama hiyo.
Ndio. Ndio.
Kama hiyo siasa inataka kuingia kati yetu, tunyamaze.
Tuache viongozi wapigane wenyewe kwa sababu tunajua watakuja kutuomba kazi.
Ndio.
So tuache hiyo siasa. Ningeomba sana tuache hiyo siasa. Tupatie viongozi nafasi kwa sababu sisi wananchi ndio tunaumia. Hao watu wanapatana pale Nairobi, wanakunywa chai, wanacheka, wanapigana masimu, lakini sisi hapa ndio tunapigana.
Ndio. Ndio.
Ningeomba sana wananchi, tuachie watu nafasi wafanye kazi yao vizuri.
Ndio. Asante sana. Shukrani za dhati kabisa mtazamaji. Bwana Bon, unajua kuna jambo ambalo limenikujia tu kwa akili kwa sasa. Tunatazamia kwamba katika kaunti ya Turkana gavana yuko katika serikali, mbunge wa Turkana Kusini yuko katika serikali.
Yes. Na
Kwa hivyo nina hisia kwamba wakati wote ule huenda mazungumzo yakafanywa. Huenda mazungumzo yakafanywa kati ya watu wawili.
hata mimi ndaweza kuuliza swali. Ni nani aliyejua ya kwamba wakati mmoja Raila Amolo Odinga watakaa kwa meza moja na William Ruto na wakae State House?
Ndio. Washirikiane na William Ruto.
Kwa hivyo watu wasione maajabu, Simba na Tosa siku moja wamekaa na watokelezee kwa room wakiwa wameinua mikono pamoja.
Ndio. Pamoja waseme huyu aongoze na huyu akue nyuma yake.
Sio maajabu.
Kwa hivyo kuna possibilities.
Sio maajabu. Hiyo vitu hufanyika. Hufanyika. Naam.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji mpendwa. Tunashukuru sana. Wanasema kwamba siku zote katika siasa zetu hapa tunapata kupekua yote ambayo unahitaji kupata na kufahamu kuhusiana na siasa za kaunti ya Turkana. Leo tumekuwa na Mheshimiwa Stima, wiki ijayo tena tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakuletea mwingine papa hapa. Kwa hivyo uzidi kutega sikio na kusikiliza na kufuatilia na kututazama kupitia runinga ya One Voice TV, Turkana is my best home na Echami TV, bila kusahau Lokichar yetu TV. Tunasema shukrani za dhati kabisa kwa wale wote ambao tuliungana nanyi tangu wakati tulipoanza. Bon, una lipi la kusema ya mwisho tukitamatisha?
Kumbuka mheshimiwa, naona kuna kitu pengine na mkusakuza. Una jambo lipi la kusema la mwisho? Aha. Natumai kwamba mtazamaji wangu ukiwa pale nyumbani pia ukaendelea kubarikiwa pamoja nasi. Ehe.
Asante sana. Natumai Bon amezungumza na Waturkana wenzetu, lakini hajaomba kura kwa lugha ya Kiturkana.
Ndio nilikuwa narudi huko kwa sababu ni yeye.
Tupate kusikia.
Nimesema una lipi la kusema, nimerudia nikirudia kwa sababu mheshimiwa umetaka kura. Ungewaambia naomba mnipe, ucheomba kura bado. Wanakusikiza
Asante sana. I think yes.
katika lugha ya mama.
Elipanga atobongo nabo kotere alimuntete ayongo atamakane ke ni anga chompa na anga Kiswahili, lakini abala atobongo ki anga Turkana nyareta anga kitela piarai danson loko ka ito ani bengi peta yin abuniti alo ka tilo ayongo ko morokoit au ya dapal ayongo elepanga ekura elipe ekura lo nikuthi angotonga lo alo ka tilo elipa kotere eyanga korna tikala nataka ya neteng amari nakanumito na balakaneke arai ka nyuche ka loko abalacha ayau ngakrona na joka katilo enta ka tamakaneke katilo na yoko ayaka ko aloto katilo ko kotere ngakro akumoj amana na yoko na azikim ngedi kolo kitani ngoni aloto azikim ngona aloto kop ekarikon lo ajokon lo elomuni torik ngakuro amana kangina ngedi nyatakanuna ngedi abalanga arai kena kiche kathi ngolo elipa abucha todobaki ngakuro na mana kangina tanyuneta ngitunga akomoju alo katilo topetuni akomoju todoko korokoro todoko tanang nikolongo abeyo amthin ogela ngitunga kumoko ngakuro nobo na ekithil deng egogong ngakuro ekithil kotere yoto ngupe ka Ngiturkana ngangoro kolong ngakuro nguna kolong teni kidoun ngoni atorokot ngakuro nguna abala cha nga eya ngakuro nguna na abala nga kaanyu cha ekath ngolo ejaribuni nyabala asubakini daang ejaribuni elipa cha elipa kotere eya ngakuro nakonomito elipa nikuthi amar nakina ache kura elipakinae kura Kilipakinae Akuj kotere Akuj ngesi itwaan ni erai ngakiro daang. Akuj teni ngesi itwaan nikolong ayauni ngataos tamak neke towo ori irauni iyong ekarikon. So elipa ayong anikus abala nakinae ekura arimatoi kotere eyei ekura nikus. Mam ekura alokarikok alo tokona eweito ori mam ekura alo ngitunga lu tokona erikito ngitunga. Eyei ekura nikus lotunga lu arai kimiekinitae alokop kama elipa ekura anikus arimatoi. Ejok noi.
Jakono mheshimiwa, tunasema asante sana kwa kutufuatilia na kutusikiliza siku zote. Niite Noah Kiru nikiwa na mwenzangu.
Boni Muyale.
Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa tukiangazia The Health Hub, masuala ya afya hapa ndani ya runinga hii na redio hii ambayo unazidi kuifuatilia siku zote. Tunasema goodbye.